Na ndio maana wengine wameumia na kuna wengine tunasikia wako hospitali wamechomeka, hatujui ni wangapi wamekufa. Nimeweza kubahatika, nimepata mtoto wa anti yangu ako hali mzuri, although amevunjika mguu, na naomba wazazi tudumishe tu amani, na hizi mabweni tulikuwa tumeambiwa ama serikali.
Academy. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi, huku wazazi wakiendelea kufika kwa wingi na pia vitengo mbalimbali vya usalama vimeweza kuwasili, akiwemo waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen pamoja na waziri wa elimu, wote wako hapa ili kuangalia vile ambavyo hali imekuwa usiku wa kuamkia leo baada ya mkasa wa moto kuteketeza bweni, na kuna baadhi ya wanafunzi ambao watazamaji wangu inasemekana kwamba wameweza kupoteza maisha yao. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mko kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, wingu la huzuni, simanzi na kilio linazidi kushuhudiwa kule Gilgil Utumishi Girls Academy. Ni mkasa ambao watazamaji wangu umewaacha wengi vinywa wazi, wengi wanakadiria hasara, wengi wamepoteza wapendwa wao, na idadi ya walioiaga dunia sasa hivi ama wanafunzi ambao wameiaga dunia inakadiriwa kwamba imefika 16. Awali mtazamaji wangu nilikuwa nimekuelezea kwamba wanafunzi ambao walikuwa wameiaga dunia walikuwa ni 10, lakini sasa imeweza kuwa confirmed ama kubainika ya kwamba ni wanafunzi 16 ambao tunapozungumza sasa hivi wameweza kupoteza maisha yao. Kati ya wanafunzi 808 ambao walikuwa ndani ya hiyo shule usiku wa kuamkia leo, 79 waliweza kupokea majeraha, 71 wakaweza kupata matibabu na kurudi mashuleni. 7 watazamaji wangu bado wako hospitalini, wako admitted, wanaendelea kupokea matibabu, na 16 kama vile ambavyo nimewaelezea wameweza kupoteza maisha yao. Mungu azidi kufariji hizi familia na aziweke mahali pema peponi roho za hao wanafunzi 16 ambao watazamaji wangu wameiaga dunia kutokana na huo mkasa wa moto ambao ulitokea mwendo wa kuanzia saa 8 usiku ukaelekea mpaka nyakati za usiku, huku shughuli za uokoaji zilikuwa zinaendelea. Bado watazamaji wangu, kiini ama kile ambacho kiliweza kusababisha huu moto kuweza kuanza kuteketeza lile bweni la wasichana akijaweza kujulikana. Kwa hivyo the relevant authorities bado wanaendelea na uchunguzi wao, kwa sababu tunamuona mkubwa wa DCI Amin Mohamed pia naye yuko kwenye hayo maeneo pale Utumishi Girls Academy kuhakikisha kwamba shughuli za uchunguzi zimeweza kuanza mara moja na kubaini chanzo cha ule moto kuweza kutokea kwenye lile bweni la wasichana. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku Waziri Kipchumba Murkomen na viongozi wengine mbalimbali wakiendelea kuwafariji wale ambao wamepoteza wanafunzi wao na kuendelea kupeana pole kwa wazazi ambao watazamaji wangu wamekadiria hasara kwa kuwapoteza wapendwa wao kutokana na huo mkasa wa moto ambao uliweza kutokea nyakati za usiku. Kabla sijakuwekea hii video kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ndani ya Utumishi Girls Academy, ningependa kukuomba tena uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Are we ready? Yes, sir. Yeah, so ladies and gentlemen, it is a sad day today that we woke up with the sad news of a fire incident at this school, Utumishi Senior School, where at about 12:45 a.m. a fire broke out in one of the dorms on the second floor of that particular dorm. And the dorm is completely destroyed, together with a lot of injuries to our learners. And unfortunately, we lost some of our learners in that incident. I'm going to give you those figures. Ladies and gentlemen, this particular school has a total girls population of 815 girls. At the time of the incident, the girls That were in school were 808. 7 of the girls were at home for various reasons. Out of the 808 girls, 79 were injured and taken to the hospital. They were treated and 71 of them were discharged. We have 7 currently admitted and 1 has been picked by the parent from the hospital. Out of that number of 808, we have 16 fatalities whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place with our investigators. It's an unfortunate incident. At the time of the fire,
Walikuwa juu, waliruka, na ndio maana wengine wameumia, na kuna wengine tunasikia wako hospitali wamechomeka, hatujui ni wangapi wamekufa. Nimeweza kubahatika, nimepata mtoto wa anti yangu ako hali nzuri, although amevunjika mguu, na naomba wazazi tudumishe tu amani. Na hizi mabweni tulikuwa tumeambiwa ama serikali ilikuwa imesema ziwekwe madirisha kubwa na milango nyingi. Ningeomba waweke matron wawili, kwa sababu wakati matron alifungua mlango moja, hii mlango ingine ilikuwa imefungwa. Kama zingeweza kufunguliwa milango mbili, hatungeweza kuwa na manusura wengi. So ningeomba hizi sheria zifuatwe, na zaidi nasema pole kwa wenye wamepoteza watoto wao na wengi wenye wako hospitali na wenye wamepata watoto, tunaomba muombee hao wengine na tudumishe amani. Ningeomba serikali pia ichukulie hatua kali ama kuna uteketevu wote wa sheria ama kuna chochote kenye kilichangia hii jambo na ni human made.
Hey guys, let us talk about this thing, and it is a sad news whereby no one, I don't think if you can get any parents who can need to see his own daughter or boy going in this scenario, because kuna watu ambao wanafunzi ambao wamepitia hard time usiku wa leo kwa shule ya Utumishi Academy, na imeweza kuchomeka na ikaangamiza takriban watu 16 na watu wengine wakaweza kuumizwa. As we are talking now, kuna watu bado wako hospitalini ama wanafunzi bado wapo kwenye hospitali ili wakapate matibabu yaliyo bora. Na pia serikali imezungumzia hili swala kuhusu ni jinsi gani wataweza kukabiliana na hili janga la moto na hili janga la vifo vya wanafunzi kwenye mabweni zao ama shule zao. Na jambo la kuhuzunisha ama jambo la kuweza kushusha mioyo za watu ni kwamba wale ambao wameweza kuumia, wengi wao kwa hakika ni wale ambao ni wanafunzi ambao kwa hakika wameweza kuumia ni zaidi ya wanafunzi takriban 100, na wale ambao wameweza kuangamia ni wanafunzi takriban wanafunzi 16. Na swali langu ni kwamba hiyo shule ya Utumishi, yes, wanasema kwamba ajali haina kinga na ikishatokea imeshatokea, lakini swali langu lipo nauliza hivi ya kwamba if shule inaweza kuwa na mbinu badala ya kuweza kukabiliana na hili swala la moto, kwa sababu limekuwa ni janga kuu hapa nchini. Mashule yanachomeka, si kwamba ni shule moja. Tumesikia hili swala ni mashule kadhaa yameweza kuchomeka, na ili shule ni la wanafunzi wa kike ama ni girls school, na ndiposa limepatikana na hili swala siku ya leo ama hili janga siku ya leo, na taifa nzima inaomboleza kwa kutokana na hili swala la moto kwenye shule ya Utumishi. Na ukiangalia pia government imeingilia kati na ikaweza kuzungumzia hili swala ikisema ya kwamba they have a plan whereby to solve this problem once and for all, and their plans is kutengeneza mbinu fulani ama mbinu mbadala ya kuweza kukabiliana na hili janga la moto kila kukicha, kwa sababu kwa hakika si kitu ambacho ati tu kimeanza leo kesho, no, ni kitu ambacho kimekuwepo kwa mashule tofauti tofauti, na si shule tu kwamba za mabweni ama shule za boarding peke yake, no, ni shule pia za day zinajikuta kwa scandal kama hii. Tumeona mashule kadha wa kadha zikiwa zinajikuta kwa scandal kama hii. So guys, mi naweza sema tu ya kwamba Kenya is mourning because of this situation. So guys, it's a high time to pray for our country Kenya, to pray for our students, to pray for our parents ambao kwa hakika wamepoteza watoto wao na wengine wameweza kuumia, kuweza tu kuwatia moyo kwamba for real, yes, is hard. By the way, let me tell you one thing when I finish this. I want to tell you that ikiwa hujai experience kitu kama hichi ama matanga, hapo ndipo utaweza kusema kwamba ni jambo tu la kawaida, but if ushai experience kitu kama hichi ndio utajua ya kwamba ni kitu ambacho ni cha uchungu, ni kitu cha kuumiza na ni kitu ambacho kwa hakika ni cha kuumiza mioyo za watu zaidi. So mi naweza sema tu, naweza maliza tu nikisema kwamba kwa wale ambao wamepoteza watu wao, poleni sana, wacha Mungu awatende mema. Kwa wale ambao wapo hospitalini, wacha Mungu akaachilie uponyaji mahali mlipo. Yours, Mikeann's Commentary.
I will ask Rachel, my wife here, and First Lady, to pray for one of our girls' schools this morning, Gilgil Girls Academy in Utumishi, yeah, in Gilgil. There was an incident this morning where a fire incident, we lost some girls and some were injured. I think it's only right that we arise so that we can pray.
Let us pray. Father, in Jesus' name, we want to thank you this morning and afternoon, Lord, because of your goodness. Lord, despite the incident that has even happened this morning in one of our girls' schools in Gilgil, Utumishi Girls, oh God. Lord, I want to commit this school before you, Jehovah God. This is a difficult situation, Lord. We have lost our daughters, and there are those that have been injured. And Lord, the general situation, Lord, is not good. Father, in the name of Jesus, I want to pray, oh God, that you come through for us as a nation, oh God, even concerning this situation. Lord, I want to pray, oh God, for all that are concerned, oh God. Father, Lord, I want to pray for the parents, oh God, and family members, Lord, that have lost these dear girls, oh God, that during this difficult time, oh God, you may give them comfort, oh Jehovah God, because you are God of all comfort. Lord, there are those that have been injured and are in hospitals. Lord, I pray, Jehovah God, that you touch them, oh God, that we don't lose more lives, oh God. I pray, Lord, for the doctors and nurses and hospitals that are taking care of them, oh God, that you'll give them the knowledge and the how, Jehovah God, to deal with this situation. Lord, I pray for the entire community, oh God, all the parents, oh God. We send the peace of the Lord Jesus Christ even their way this morning, everlasting Jehovah God, that even as they go through this situation, oh God, may you be with them. We may not have the right words even to tell them at this time, oh God, but even as a nation, we stand with them. Our president stands with them. We stand with them as leaders, oh God, and the entire nation stands with them, oh God. Lord, I pray for the Ministry of Education, oh God.
As they've gone in even to see and help the situation, I pray for each of them, oh God, the CS, the PS, and all the officers, oh God, that you will give them the knowledge, oh God, on how to do this. Lord, I thank you, Jehovah God, because you are coming through even for this situation and even for this school, everlasting Jehovah God. And Lord, we continue to cover our children with the blood of Jesus in every school, in every institution, everlasting Jehovah God. And we pray, Lord, and ask you that this situation will not happen again in the name of Jesus Christ, and especially during second term, everlasting Jehovah God. We pray for the peace of Jesus, oh God, in all our learning institutions in this country, everlasting Jehovah God. And so, Lord, we pray and ask that you may help us, oh God, even during this time. Father, Lord, the counselors will be going in to even counsel the parents, oh God, and the relatives and the school and the community, oh God. I pray that you will use them, everlasting Jehovah God. Our prayers are with them this morning, oh God, and even in the days to come. And so, Father, Lord, we thank you. We give you all the glory. In Jesus' name we pray. Amen.